Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amewataka wananchi wanaofika kupata matibabu kwenye viwanja vya Sheikh Amri kuwa watulivu na kuwahakikishia kuwa wote watapata huduma wanayostahili. Makonda ameyasema hayo wakati akipokea kontena za dawa zilizotumwa na Rais Samia Suluhu Hassan kama ilivyokuwa ahadi yake alipozungumza na RC Makonda kwa njia ya simu kwa lengo la kuunga mkono jitihada zinazofanywa na RC huyo.
Ombi langu kwenu ni moja tu, subira. Ukifika kwa daktari usio na haraka, na wewe ulioko nje usimharakishe mwenzako atoke haraka. Daktari anahitaji utulivu. Hatutaweza kumwambia pima watu 2000, 3000, 4000, utapata majibu sio sahihi, utapewa dawa sio sahihi, na utapata madhara ambayo usingeweza kuyapata. Kwa hiyo tunaombeni jamani, ukifika kwenye nafasi ya kumwona daktari, pata nafasi ya kutulia, kubali maelekezo.
Kwa upande wake, Dr. Epafra Prosper amesema kuwa mwitikio ni mkubwa tofauti na matarajio na ametanabaisha aina ya wagonjwa ambao wamewapokea kwa wingi.
Okay, kwa sasa magonjwa ambayo kuna yale magonjwa yanahitaji huduma za upasuaji, lakini kuna yale magonjwa ambayo yanahitaji huduma na matibabu ya dawa, na kuna yale ambayo yanahitaji huduma ya mionzi. Kwa hiyo hayo ndio magonjwa makubwa ambayo tumeyaibua hapa na yanaendelea kuibuliwa ndani ya siku zinavyozidi kwenda.
Nao baadhi ya wananchi waliofika kwenye viwanja vya Sheikh Amri kwa ajili ya kupata matibabu walikuwa na haya ya kuzungumza, hususani wito wao kwa serikali.
Wito wangu nilikuwa naomba tu aongezee muda kwa sababu watu ni wengi sana bado hawajapata huduma. Na bado watu wengi ni watu wanatoka mikoani na bado hawajapata huduma na muda umekuwa ni mdogo. Na huduma ni nzuri kuliko, yani nzuri sana. Sasa tumesaidika na mengi.
Na washauri wafike, huduma zipo na dawa zipo, wanapewa dawa bure. Ukigundulika tatizo unapewa dawa bure bila kutoa kitu chochote. Matibabu ni bure, vipimo ni bure na unapokelewa vizuri na madaktari wako vizuri wa hospitali zote waliofika hapa.
Siku ya Jumapili, RC Makonda alitangaza ujio wa madaktari bingwa kwa ajili ya kutoa huduma za kitabibu kwa wakazi wa Arusha na maeneo jirani, huduma ambazo zitadumu kwa siku 7 za wiki tangu tarehe 24 ya mwezi huu.